رمضان قد أهل بالصيام.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na siku kama hizi, siku ambazo zilizokuwa bora. Allah subhanahu wa ta'ala anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao umeteremshwa Quran. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatul qadri, kwamba hakika tumeteremsha Qurani katika usiku uliokuwa bora, usiku wa cheo, ni usiku wa Lailatul Qadr. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin, kwamba sisi tumeteremsha hii Qurani katika siku au usiku ambao wenye baraka, usiku ambao wenye uonyo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza waja wake tuwe wenye kuisoma hii Qur'ani, na Qur'ani ni shifa, Qur'ani ni shifa kwa waumini. Tuwe wenye kuisoma Qur'ani katika mwezi huu mtukufu, tukithirishe kusoma Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye mwenye kuisoma Qur'ani na akaifundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile kuna fadhila kubwa na fadhila nyingi wenye kudumu kusoma Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iqra'ul Qur'ani, isome Qur'ani, fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabi, kwamba itakuja siku ya kiyama kuombea watu wake. Qur'ani ni nur. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alaika bil Qur'an, juu yako kusoma Qur'an. Man arada dunya fa alayka bil Qur'an, mwenye kutaka hii dunia basi juu yake kusoma Qur'an. Wa man arada al-akhirah, na mwenye kutaka akhira fa alayka bil Qur'an. Wa man arada kilayhima ma'an, na mwenye kutaka vitu vyote dunia na akhira basi fa alayka bil Qur'an, yani fa alayka bitilawati al Qur'an, juu yako wewe kusoma Qur'an. Mwezi huu mtukufu ni mwezi ambao umeteremka Qur'an, basi tufanye kwa wingi wenye kusoma Qur'an. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Aba Dharr akamwambia, ya Aba Dharr. Aba Dharr alimwambia ya Rasulullah, usini ya Rasulullah, nusie. Mtume akamwambia alaika bitaqwallahi fa innahu ta'atul amri kulli, basi mche Mwenyezi Mungu, hakika kumcha Mwenyezi Mungu ni rasu kullu amrin, ni kichwa cha kila amri. Akamwambia izidni ya Rasulullah, niongeze ya Rasulullah. Akamwambia alaika bitilawati alquran, basi jilazimishe kusoma Qur'ani, fa innahu nurun laka fil ardi, kwamba hiyo Qur'ani ni nuru, ni nuru, mwangaza kwako wewe katika ardhi, wa dhukhran laka fis samaa, siku ya kiyama Qur'ani ndio itakuwa kuja kukuombea na itakuwa ziada kwako wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana tuwe wenye kuhifadhi Qur'ani, tuwe wenye kuisoma hii Qur'ani na kuifahamu maana yake. Allah subhanahu wa ta'ala vile vile mwenye kusoma Qur'ani fadhila zake ni nyingi sana, ni kubwa sana, na hasa hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunaambiwa mwenye kufanya ujira mmoja hupata maradufu zaidi ya mara 10. Basi ndugu zanguni, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tusiwe wenye kufanya mambo ambayo si mazuri au kupoteza muda wetu kwa kutofanya dhikri na vile vile kutosoma Qur'an. Tukithirishe kusoma Qur'an. Na mwenye kufanya dhikri, afdalu dhikri, Mtume anasema afdalu dhikri huwa tilawatul Qur'an. Dhikri, utajo ambao ulikuwa bora, nayo ni utajo ambao ni wa kusoma Qur'an, Qur'anul Karim ni utajo ambao uliokuwa bora zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa sababu unakusanya nahyu, unakusanya amru, unakusanya tasbihi, unakusanya tahlili. Hii Qur'ani inakusanya mambo yote ambayo ya dhikri. Ndio maana tunatakiwa tuisome kila mara, tuwe wenye kulainisha mioyo yetu kwa kusoma Qur'ani katika miezi mitukufu kama hii, na vile vile hata baada ya kumaliza Ramadhani tuwe wenye kushikamana na Qur'ani na tuwe wenye kuisoma Qur'ani, na vile vile tuweze kufanikiwa katika dunia. Na mwenye kutaka dunia basi ashikamane na Qur'ani, na mwenye kutaka akhira vile vile ashikamane na Qur'ani. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie wenye kufanya mambo mema na kuyafata. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.